Kipindi cha ujenzi, nimekuandalia mambo mazuri sana kwenye kipindi cha leo. Kwenye site leo tunaongelea kuhusiana na nyumba ya A-frame. Ni nyumba ya kisasa kabisa ambayo tunaendelea kuiangalia ni jinsi gani nyumba hii inavyojengwa, na hapa tumeanza kufanya finishing ya nyumba ya A-frame, na tutaangalia ni vitu gani vya msingi sasa hivi sasa ambavyo vinawekwa ili nyumba hii iweze kukamilika. Kwenye fahari ya nyumba tuko na mambo mazuri sana. Tunaelekea msimu wa sikukuu na maandalizi yetu ya nyumba ni pamoja na usafi. Hivyo tunaangalia kwenye nyumba, ukitaka kufanya usafi ni maeneo gani ya msingi uweze kuyafanyia usafi na nyumba yako iwezekane ya kisasa na iweze kupokea wageni katika kipindi hiki cha sikukuu. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti zetu za social media ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Kote huko ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo na mbunifu wa majengo, na hii ni mwendelezo wa topic yetu nzuri sana ya nyumba ya A-frame. Na hapa tunaangalia ujenzi wa hii nyumba umefikia wapi, ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi, na wamefikia katika stage gani ambayo sasa hivi ili iweze kwenda kwenye finishing. Za kazi, hongera kwanza.
Kabisa. Kwema. Nashukuru.
Naona tulivyokuja mwanzo na sasa hivi tofauti.
Nashukuru kazi imeendelea vizuri.
Kazi imeendelea vizuri.
Ndio.
Tuambie kwenye hii nyumba ya A-frame, watazamaji wanapenda kuijua mwisho wake itakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Maana utuambie na vitu vingi.
Yes.
Sasa hivi kwanza kitu gani ambacho mnaendelea kukifanya?
Hapa nyuma yangu unapopaona tushaweka njia za umeme, sehemu nyingine tumeweka hadi socket kabisa. Tumeweka njia za maji safi na maji taka, tumeweka tiles, tumefanya na hiyo skimming na kwa nje tumepaka rangi. Lakini hizi ni hatua za awali kabisa. Kinachoenda kufanyika baada ya hapa, hii design inatumia Alcobond. Kwa hiyo ukuta wangu wa nje utakuwa na Alcobond upande wa kulia na kushoto. Alafu na hapa juu unapopaona kutakuwa na kitu kinaitwa plastic glass. Kwa wale watu wanaofanya pergola design, nadhani wanaelewa plastic glass. Ukitengeneza pergola kwa juu lazima ufunike ili uweze kukaa kwenye pergola yako hata kipindi cha mvua. Lakini na hapa nyuma yetu kutakuwa na vioo. Vioo vitatumika ni double glazing glass ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuretain heat, kwa sababu kama unavyoona hii A-frame haina madirisha. Kwa hiyo changamoto ya A-frame ni kwamba kukiwa na joto inaweza kuchemka ndani, inakuwa kama incubator ya vifaranga. Kwa hiyo inatakiwa make sure kwamba una materials unakuja kuyatumia yana maintain ile heat ya ndani na pia yanazuia heat ya nje kuingia ndani. Kwa hata vioo tunavyoviweka hapa ni double glazed glass ambazo zitasaidia sana jua linapopiga ile mionzi ya jua ya joto isiingie. Mwanga utaingia ila joto litabaki nje.
Na mfumo wake sasa, kwa sababu haina madirisha, itakuwa ni AC full all the time.
Kulingana na site ambavyo imejiposition, tulishindwa kusema tuweke madirisha, sababu ukiangalia jengo lilipo, hata ukiweka madirisha yatakuwa hayana kazi. Kwa hiyo sisi tumetengeneza mfumo huu, lakini tutatumia mfumo wa ventilation, utakuwa ni mfumo wa AC. Kwa hiyo kweli nyumba hii itatumia AC muda wote wa matumizi yake.
Oh, okay. Na sasa hivi sasa kwa ule mfumo ambao uko kule juu, naona kama kuna sehemu staili ile ya kuweka ile bodi ni nini ile?
Nadhani ukiangalia pia pale nyuma kabisa utaona kuna mbao kama zimeshuka hivi ukutani pale. Tuna kitu tunakifanya kinaitwa TNG. TNG ni aina fulani ya mbao, mbao nyembamba na kama milimita 2 hivi. Kwa hiyo sisi tunachukua mbao kama hizi, ila tunaenda kuziranda kwa mashine maalum. Zinatoka zile mbao nyembamba tunazivanish. Kwa hiyo badala ya kutumia sasa gypsum board au ceiling board, sisi tunatumia hizo mbao tunaziita TNG. Kwa hiyo kwenye hizo gap unazoziona tutafunga hizo mbao za TNG na zitashuka mpaka chini. Maana ni aina ya design kwamba kutakuwa na gap ambayo ina mbao za TNG, kutakuwa na gap ambayo haina mbao za TNG, pale tutapaka rangi. Alafu na gap inayofuatia ni TNG hivyo hivyo, kwa ndo kama unavyoona hizo partitions zilivyojipanga. Kwa nini tumechukua TNG? So far A-frame ilivyokaa, support yake ya kubeba mzigo ni ndogo, kwa sababu kuna vile vitu tunaviita tie beam.
Au tie wood, ile mbao ya katikati. Ile mbao ya katikati kazi yake ni kubeba, tunaita kwa Kiingereza tension force. Kwa maana paa linavyokuwa kama linataka kama kutanuka hivi. Kwa ile mbao ya katikati ndo kazi yake kuzuia. Sasa hii haina hiyo tie beam. Kwa hiyo hatutakiwi kuipa mzigo sana. Na zile mbao za TNG ni nyepesi, kwa hiyo ni rahisi kuziweka hapo na nyumba ikaendelea kuwa salama. Pamoja na hayo bado hii nyumba yetu tumeisupport na hizi square pipes, unaweza ukaziona zimeenda nyumba nzima kule ndani. Purpose yake pia ilikuwa ni kusupport hiyo roof.
Hiyo TNG mwisho wa siku itakuwa kama urembo vile.
Yeah, ni urembo mzuri sana sana. Yaani kama una uwezo nyumba yako baada ya kuweka gypsum, kama kwa sababu ni gharama kidogo hiyo, unaweza ukaweka hiyo TNG. Ni finishing nzuri sana, nzuri sana. Inapendeza.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kipindi hiki kinakuletea vitu vya tofauti. Tunakuwa na wabunifu wazuri ambao wanakuja na mawazo ya kisasa ambayo yatafanya nyumba yako sasa unapojenga sasa hivi upate tips mbalimbali ambazo itakuwa ya tofauti na itaonekana umejenga mwaka wa 2022, maana ndo tunakuelekea huko. Na kingine kwenye hii A-frame, tunapoelekea kwenye hii upande wa finishing, kwa pale nyuma pale, ule ukuta ni wa nini pale?
Kwa sababu hii kama nilivyosema, hii itakuwa bar, itakuwa ni lounge, watu kuja kukaa na kupumzika na kunywa. Kwa ile pale nyuma unayoiona ile ni counter. Na ule ukuta unaenda mpaka juu, kule juu kutakuwa na shelf za vinywaji kama display. Kwa hiyo kutakuwa na kuweka shelf zile za vinywaji vinapangiliwa pale, kutakuwa na lighting system. Kwa ule ukuta wa nyuma mostly utakuwa ni storage ya vinywaji. Lakini pia hii bar ina vyoo. Kwa hiyo nyuma ya huo ukuta kuna gents na ladies. Kwa upande wa kushoto kwangu kuna choo cha wanaume, upande wa kushoto kulia kwangu kuna choo cha wanawake. Kwa pale nyuma pia kuna huduma ya choo. Kwa hiyo ukiingia humu ndani, ukitoka maanake umemaliza kunywa.
Kuna sehemu ya DJ, maana mimi napenda muziki kidogo.
Yeah, yes. Sehemu ya DJ ipo. Kama nilivyokuambia hapo kuna hiyo counter, atakuwepo bartender. Wazo lingine ambalo tulilipitch kwa mteja wa hii mradi ni kwamba tutatengeneza kama ki stage kwa juu ya bartender. Kile ki stage kwa juu tunamweka DJ.
Wow. Kazi ya ubunifu hiyo.
Kazi ya ubunifu.
Na matumizi ya mtaalamu. Maana ukifanya mwenyewe hivyo ukajichorea ramani yako inatokea mambo haya.
Ni sio rahisi sana. Wapo watu ambao wameshawahi kujenga pasipo mbunifu wa majengo. Kwa hiyo kidogo wanakuwa na imani kwamba wanaweza wakaendelea kufanya hivyo. Lakini changamoto ni kwamba sio rahisi wao kubuni kitu cha tofauti. Watafanya kile kile ambacho walishawahi kukifanya, ila kujaribu kitu ambacho ni kipya kwa sababu sio kazi yao inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni vizuri sana kama una nafasi ya kumpata mtaalamu wa kukubunia majengo, basi uitumie, utapata kitu bora zaidi.
Wow. Kikubwa ambacho tulishaonyesha watazamaji hapa ni finishing ya Tanga Stone. Sasa tunaona sasa hivi mmefika kwenye stage ya rangi. Unaweza kutuelezea vipi kuhusiana na rangi ambayo imepakwa katika eneo hili?
Okay. Katika mawazo ya rangi tulitaka kuwe na theme kwamba mradi wote uwe na theme fulani. Kwa theme ya huu mradi ni tulikuwa tunataka mtu akiingia hapa awe na ana feel ile natural feeling ya mazingira na nini, ndio maana unaona pia tumepanda miti mingi sana. Kwa rangi pia huwa zina tabia ya kisaikolojia. Rangi mfano ya blue huwa inajaribu kumfanya mtu ajisikie sehemu inaaminika, yani ile sehemu ajisi tunaita trust. Kwa sisi tukajaribu kwenda na shades. Shades yani mfanano wa rangi ya blue. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza hiyo, tumetumia pamoja na tanga stone zetu ambazo tulikuwa tumeziweka zisiwe odd, zisipishane sana na rangi ambayo tutakuja kuipaka. Kwa kama utaangalia tanga stone zinakuwa na shades tofauti tofauti. Tumetumia hizo rangi ambazo zimo kwenye tanga stone, tukachukua rangi mojawapo tukaiapply kwenye mradi mzima. Kwa hiyo kwenye huu mradi kuna rangi mbili tu. Kuna hiyo rangi moja hapo iko kwenye nguzo hizo, alafu kuna rangi ambayo tumeipaka kwenye nyumba. Nyumba ikishakuwa na rangi zaidi ya 4, kuna kijani, blue, njano, tayari ile nyumba inakuwa too much. Na rangi ni sehemu sensitive sana kwenye nyumba. Maanake nyumba inaweza ikawa imejengwa vizuri, ikipakwa tu rangi mbaya, basi tena. Inabidi urudie kufanya, inabidi urudie.
Rangi inamaliza mchezo.
Kwa hiyo rangi ni sensitive. Kwa ndio maana sisi tumeamua kutumia hizi rangi ambazo zipo tayari kwenye Tanga Stone, na Tanga Stone ni natural colors. Na sisi hapa tunataka tuwe na natural feelings. Kwa maana tumechukua rangi ambazo zipo kwenye Tanga Stone, tumezitumia kwenye mradi mzima. Mradi mzima una hizi rangi.
Zimependeza sana. Hongereni kwa hilo.
Nashukuru sana.
Hongereni sana. Mtazamaji, hili ni kati ya eneo tulivu sana ambalo mradi wa ujenzi huu umefanyika kiasi kwamba kwa kweli inapendeza, na ukifanikiwa kufika katika eneo hili basi mwenyewe utaenjoy, na hata usipofanikiwa, ndio maana kipindi cha ujenzi kinakuletea kwenye skrini yako. Na unapotaka kufanya mradi sasa hivi wa ujenzi, kama unajenga apartment, unajenga nyumba yako mwenyewe ya kuishi, jaribu kufanya matumizi sahihi ya rangi ili eneo lako lionekane la kuvutia. Tueleze kidogo kuhusu umuhimu wa landscape pamoja na muonekano ambao unapatikana hapa.
Landscape ni kitu cha muhimu sana na ndio kitu ambacho tumekifanya hapa. Hata ukiangalia pavers zetu, zile rangi nilizokuambia zipo hadi kwenye pavers. Yaani tumeconsider kwamba ile theme ya ile eneo isipotee. Kwa hadi kwenye pavers tumeweka hizo rangi na tumezipangilia. Na pia landscaping inahusisha na mambo ya kupanda miti. Miti hauipandi shagalabagala.